Paone.
Naam.
Kitu ambacho mimi nimekuitia hapa ni kitu kimoja.
Mbona ni kama umechange sana hivi? Nilivyokuzoea wakati wa mbele sio kama hivi. Umesha change sana, afu unakuwa ni mtu ambaye haueleweki.
Si agano unazotaka ji. Una mwanamke mzuri. Mungu amekujalia umepata kipato cha pesa. Sawa? Mambo ya mtoto na mambo mengine mwachie Mwenyezi Mungu.
Hapo hapo sasa. Nina nyumba nzuri, nina pesa. Ndio Mungu kanisaidia, nimepata kidogo kidogo kabisa ambacho kinamlisha mke wangu. Je, kila kidogo kinamlisha nani mwingine kama sio mke wangu peke yake? Amekuja kufaidisha tu familia.
Hapo ndio unaenda kabisa ukosea.
Ndio. Nikitoka natoka kivyangu na nikirudi narudi kivyangu. Katika maisha yangu sitaki mtu kuniongelea tofauti na gisi maisha yangu ilivyo. Ila kile kijiwe cha vijana mnajifanya sana kunywa pombe ili muongelee maisha ya watu.
Sikiliza nikwambie brother. Mimi nasumbuka kwa plani jinsi gani lebo itaendelea. Nasumbuka kwa plani jinsi gani studio kule inaendelea. Tena nikamate ni plani mambo ya mwaka. Wewe unafanya nini? Mbona inaonekana hii lebo umeniachia mimi tu wakati wote tunajiunga kwenye ile.
Ngoja nikukumbushe kidogo. Usisahau kwamba kazi yangu mimi ni kupromote. Mimi ni promoter. Na kitu kingine ambacho ningekushauri, siku hizi umekuwa ni mtu wa tofauti sana.
Kuelewa. Lakini nakumbuka kitu. Sawa. Hata kunichanganya. Jamii inakutegemea wewe. Sasa hivi una lebo ambayo inaitwa. Hata kujichanganya. Una lebo kabisa na una wasanii umewaleta pale kwenye lebo. Lakini wewe mwenyewe haueleweki. Haueleweki di. Au unaanza kulewa sifa. Acha kulewa sifa. Di nakwambia acha kulewa sifa.
Mimi kama nimeoa na mimi bado natoka na wanawake, nini inachowahusu nini?
Kakangu, unajua sisi tunakaa pale kijiweni tunaongelea tu mambo tu ya mtaani. Ila na hakuna siku tushagusia jambo lako.
Hakuna. Hakuna. Sasa acha nikwambie kitu kimoja.
Umekuwa ni mshwani sana. Sijui kama ndio umeshaanza kulewa sifa au vipi. Lakini ningetamani ujue kitu. Wanao plani ya mwaka mzima ni timu ya msanii na sio mimi kama promoter.
Ule ni mwanamke wako ni mzuri sana. Hana kosa. Hisia gani mbona unazihitaji kutoka kwa mwanamke? Mwanamke ni mzuri, msikilivu. Unataka kitu gani kingine? Na Mungu amekujalia, amekupa maisha. Una maisha mazuri. Masuala ya mtoto ni masuala ya Mwenyezi Mungu, na sio masuala yako wewe. Sawa sawa? Ni masuala ya Mwenyezi Mungu na wachie Mungu kila kitu.
Mimi sio PDD kwa sababu niwaumize. Na ninachokifanya ni sheria kwa mwanaume. Yote mnayoongea mimi nayajua, lakini sitaki kuongea.
Ndio, ila na ambayo unafaa ndio anatuma sisi tunaongea.
Fanya maisha yako wewe, na mimi nifanye kwangu. Ningekuomba utoke nje, maana nafanya kazi zangu.